Yeah, so guys, welcome back to our channel. I'm Ivano TV and I'm having
Fay Official TV. So guys, karibuni sana. Ni Fei hapa na umake sure umesubscribe. Ivano, kuna hii story inaendelea pale kwa mtandao ya huyu msichana anajulikana kama Anita.
yes.
Sijui kama umeiona hii story.
Hiyo story nimeiona na ile kitu yenye ningetaka kusema, huyo jamaa anaitwa Franco, si ndio?
Yes.
Franco inasemekana alieka mtoto wake ndani, msichana, na huyo msichana ako pale Machakos prison na ako na mtoto wa 3 months, katoto kadogo sana.
Yeah. Yes. Aha. Yes.
Lakini ile kitu yenye mimi nitasema, Wakamba, nyinyi Wakamba, wacheni kukimbizana na vitu zenye hamujui.
Kweli kabisa.
Hamjasikiza nini side zote za story. Vile Anita amekuja akasema sijui babake ameweka mtoto wake ndani, nyinyi mmekimbilia side zote.
Alafu ukiangalia pale kwa comment section, jana asubuhi Franco ameweka akisalimia mafans akiwaambia huyu msichana vitu zote anaongea ni za uongo.
Yes. Aha.
Na Ivano, acha nikwambie, unajua huyu msichana ukiangalia pale ni
Yes. Huyo Franco majina zake zote anaitwa nani?
anajitanga Francis Frank Kisasi Franco anajiita hivyo, ni mwimbaji.
Ni mwimbaji. Aha.
Alafu alikuwa mwimbaji wa kitambo, saa hii haimbangi.
Yes.
So mi kitu tunaona Ivano, huyu msichana anaharibia Franco jina. Huyu anatafuta kiki kwa sababu huwezi niambia eti mi kama mi Fay Official TV nimetoka area moja na Franco, ni jirani yangu na najua wasichana wote wa Franco.
Yes. Aha. Aha.
Huyu msichana sijawahi muona pale. Wasichana wa Franco wote tunawajua, mbona sisi hatujawahi muona?
Yes.
Then kitu ingine Franco amesema ako ready kufanya DNA kama huyu ni msichana wake.
Yes.
Na kulingana na ile story Ivano nimesikia pale Ivano, jana Rigibi alipigia nani Franco simu.
Yes. Yes. Yes.
Franco akasema aliwachukua kuwalea kwa sababu ya huyu mtoto wao brother yake kijana anajulikana kama Katiwa.
Yes. Yes.
Anaitwa Katiwa. Guys, sijui kamba inatoka wapi kwa hii story.
Uh-huh.
So huyu msichana vile aliona Katiwa ni wa Franco na yeye walijiita wa Franco juu Franco ako na pesa.
Yes.
Lakini mamake anajua baba ya huyu mtoto. Baba ya huyu mtoto ametoka Mwingi. Mimi nimefuatilia hii story vizuri nikapata huyu msichana ni kiki anatafuta.
Yes.
Ni kiki anafanya.
Huyu Anita ama huyo mwenye ako prison.
Acha huyu Anita ni kiki anataka kwa sababu ya ile ngoma yake yenye ametoa.
Yes. Yes.
So anatafuta jina, yeye ni dancer, huwa ana dance na muonanga akidance huku TikTok.
Yes.
Kwa huyu msichana ni kiki anafanya, so aache kudanganyishia huyu mzee. Kitu ya kwanza, Franco ni mtu anajiheshimu.
Yes, yes.
Ukimwangalia ni mtu ako na miaka anajiheshimu. Pia alisema hapendi story ya mitandao, unaona?
Uh-huh.
So kitu mimi ningeambia huyu msichana aache kutafuta kiki na mzee. Aheshimu yule mzee, ako na heshima zake.
Yes. Na mimi ile unajua nimeona wasanii wameingililia hii story sana. Of course wasanii lazima waingililie juu Anita mwenyewe ni musician.
Yes. True.
So mimi ningetaka kuambia watu before wa judge side moja ya hii story, waangalie side zote mbili. Wakishaangalia side zote mbili, wa weigh hii situation.
Yes.
'Cause mimi sioni, yani mimi sioni vile mtu mzima anaweza shikisha mtoto wake ampeleke prison.
Yeah, true.
Na kama huyo msichana anaitwa nani mwenye ako prison?
Anaitwa Benita.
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 Kama huyu Benita hana makosa, mbona amekaa nini pale Machakos prison hiyo miezi yote? Kama ako innocent, mbona hajatolewa?
Na acha nikwambie, mimi nimefuatilia hii story Ivano, nikasikia huyu msichana si eti alichoma nyumba kwa sababu alikuwa anataka kuchoma watoto wengine wenye walikuwa hapo ndani kwa mama mwingine ya Franco.
Alichoma nyumba ya nani?
Hiyo nyumba hiyo ni mansion kubwa.
Yes.
Ukiangalia kuna last year tuliona Rigibi alienda pale akafanyisha Franco interview na tukaona ile nyumba ni kubwa sana.
Uh-huh. Yes. Yes.
So nikiangalia huyu msichana nia yake ilikuwa ni achome hao watoto wenye walikuwa hapa ndani.
Imagine. Imagine.
So mi sioni Franco akiwa na makosa. Watu acheni Kunini kudanganywa na huyu msichana. Huyu msichana anatafuta kiki, ni jina tu anatafuta.
Exactly.
Kwanza angalieni side zote, acheni kuangalia side moja. Juu ukiangalia kwa comment section wasee wanatusi Franco na si poa. Huyu ni mzae na ako na heshima zake, anajua kenye alifanya.
Na ni mtu mkubwa.
Na ni mtu mzima. Hata yeye haezi taka kushikisha mtoto na hana makosa. So ukiona aliyekwa ndani, si alisema amefungwa 5 years. Ukiona huyo msichana amefungwa 5 years, ako na makosa.
Ako na makosa.
Ako na makosa, ni vile vitu za familia, si kila kitu ya familia utaleta kwa mtandao Ivano. So huyu msichana aache kudanganya kunini kuclout na jina ya mzae. Tafadhali. Mimi nataka kumwambia aache hiyo ujinga.
Alafu kama kweli unaona hizo 5 years.
Yes.
Kama kweli pale polisi kuna kuanga na sheria, wale ni watu wenye wametrainiwa, wale ni watu wanajua kudeal na makesi za kila aina.
Yes.
So kama mtu amefungwa amalize kifungo yake.
Amalize kifungo yake ndio apate adabu. Jana nimesikiza hiyo story ya Franco na huyu ni mzee mzima, nikaona huyu mzae ako na hasira mingi, then yeye alishtukia tu ameanikwa kwa mtandao. Huyu msichana angekuwa ni mtu ako na akili Ivano, leo hii kwa familia yenu ukikosana na mamako unamwambianga mam, umenikosea 1 2 3. Hata kama nini huyu msichana tuseme walikuwa wanaishi na Franco, angeenda angemwelezea ama angeenda home kama ako sure ni mtoto wake.
Yes.
Angeenda ushago. Si kuna mababu, kuna washosho, kuna nini, kuna watu wa familia.
Yes. Yes, elders. Ama elders.
Angeongelesha wale wazee, wangeita Franco kama ashiki simu yake, na wangeongea na yeye, na hii kitu wangemalizia wapi?
Yes. Yes. Hapo.
Wangemalizia hapo. Lakini kukuja kwa mtandao inamaanisha huyu msichana ni kiki anatafuta. So msichana wewe ni msichana mdogo sana, acha kuharibia mzae jina yake tafadhali.
Alafu vitu, wachani niwaambie hizi vitu dogo dogo zinaweza wakost
Sana sana. Juu alisema atamsue. Na ako na right, ako na hiyo right kwa sababu na akasema yeye ako ready kufanya DNA. Huyu si mtoto wake kabisa, si mtoto wake.
Lakini hii TikTok iko na uchafu sana.
Iko na uchafu sana.
Kama hakungekuwa na TikTok angekuja kuanika wapi?
Juu
Si watu waende wasolvie hizo vitu.
alienda prison kuingia live huko. Ndio hiyo kitu ikatrend. Si mimi niliona kwa nini TikTok.
Na saa hii inamsaidia na nini? Juu watu ujue yeye ndio mjinga. Watu wameenda wamemfanyisha interview, watu wanakula.
Watu wana gain, wanakula,
Yeye ako hapo anagoja tu nini? Aibu tupu, aibu tupu, na hata saidika, anatumiwa kama kiatu.
Ni aibu, aibu tu. Si ndio?
Wasichana ni nini nyinyi hamchanuki?
Huyu msichana anatumika, so aache kuharibia Franco jina yake. Franco ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa, mtu anajiheshimu. Tafadhali Annita, kama wewe unajua ni mtoto wa Franco, enda kwa boma ushago kwao Kitui. Alisema kwao ni wapi? Ngiluni.
By the way, Fei, acha nikwambie kuna protocols zingine zinafaa kufuatwa.
Yes.
Yes, huyu mtoto amekosa. Kama amekosa kukuja TikTok, does it mean itasolviwa hapa TikTok na strangers?
Hiyo ndio itamsaidia. Hapana. No, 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 no.
Ni watu wa nyumba kumi, watu wa huko kwao wakae chini.
Yes.
Ni nini hii mnaanika kwa mitandao hii TikTok? Shit, naichukia.
Mi kitu imenikasirisha Ivano ni huyu msichana anakuja kuleta hii story, na ukisikiza vile Franco anasema, yeye anasema hapendi story ya mtandao na hajawahi weka mambo ya familia yake kwa mtandao.
Yes. Yes.
So huyu msichana angekuwa ako na akili mzuri, angeenda pale nyumbani aongee kama vile tu, si alisema Franco ashiki simu zake.
Uh-huh.
Si anajiita mtoto wa Franco, angeenda ushago akae chini na mababu wanyanya, mabradha wa Franco waongee, na wangempigia simu na wangemuita nyumbani waongee hii kitu. Lakini hii story ya kumleta kwa mtandao, kukuja kumwanika kwa mtandao eti anasema amefungisha mtoto wake, mi sijaona kama kuna mzazi anaweza fanya kitu kama hiyo. Mzazi mwenye anapenda mtoto wake, Ivano, hata wewe unakoseanga mamako ama babako, si ndio?
Yeah.
Na ukimkosea mnakaanga chini, anakuambia hapa usiwahi fanya hivi, mnarekebisha.
Na watoto nyinyi mheshimu wazazi wenu.
Mheshimu wazazi wenu.
Na mzazi sio mwenye amekuzaa. Mzazi ni mtu yeyote mwenye ni mkubwa kama babako.
Ivano, unajua ile nyumba ni ya pesa mingi wewe.
Sana.
Uliona ile nyumba, ile ni mansion kubwa mazee.
Niliona. Mimi hata mtu akinichomea sijui kama hata miaka 5 ni kidogo. My friend, nakwambia na life imprisonment.
Hata amepewa miaka kidogo sana. Ashukuru Mungu amepewa miaka kidogo sana. Ile miaka ni kidogo. Unachomea mtu nyumba na labda alikuwa na nia ingine, vile tu nimesikia story hiyo, nimesikia kwa mafans. Mafans wanasema ile nyumba ilikuwa na watoto. Alikuwa anajaribu
Watoto walikuwa si eti ilikuwa, walikuwa watoto.
ni mafans. Kulikuwa na watoto na wakaokolewa na majirani. Ni comment nini, mi nimesoma kwa comment section. So Franco mi sijaona akiwa na makosa. Huyu msichana ndiye ako na makosa. Mambo ya familia hufai kuleta kwa mtandao. Unafaa kuenda chini, kama unataka sister yako atoke, mnaongea, mna solve issues na mnamalizia huko. Lakini kwa mtandao ni kutumika, unatumika wewe msichana Anita.
Anatumika na watu kutafuta pesa. Watu wamemfanyisha mainterview mujinga. Watu wamemfanyisha mainterview, sahi wanakula vizuri, pesa zinaingia kwa YouTube, yeye ako huku, hata hakuna mtu anampea fare, hakuna mtu, watu wanamdanganya tu.
Ni ujinga tu. Si ndio?
Ameweka sasa sistake kwa mashaka, eh? Tumetoka huko prison, tumeelezewa kila kitu nao mapolisi, mpaka tumepigia Franco simu.
Si ndio?
Mnajua vile Franco amekasirika, anasema mimi mungekaa chini msikize nini side zote za story, eh?
Side zote. Lakini watu wa mtandao wanasikiza tu huyu msichana.
Na polisi wamesema nini juu ya hiyo story, watafanya nini?
Munaenda Yes.
Huyo Benita hatafanyiwa nini? Hataonekana for
Acha tusiongelelee hiyo story.
Sawa, sawa.
Acha tusiongelee hiyo story, lakini huyu msichana anafanya vibaya kuharibia mzee kama yule Franco.
Amechomea hata sistake.
Amechomea sistake. Kwanza kitu inaniuma sana, unajua yule ni mzee na kona adabu zake.
Imagine.
Hajawahi weka familia yake kwa mtandao.
Imagine.
Alafu anakuja kuanikwa vibaya sana. Unaona? Mi Franco ni mtu mi kama mi Fei, mi namheshimu na naonanga vile anajiheshimu pia. So huyu msichana amekosea sana. Kitu atafanya aende akae chini, aombe msamaha, aende kwa familia ya Franco.
Aombe msamaha. Na sistake atatoka tu.
Aende kwa familia ya Franco na aache ujinga ya hii mtandao.
Yes.
Mtandao ni mbaya na mtandao huwa haisahau vitu. Kitu yenye unafanya hapa kwa mtandao hata haiwezi sahaulika.
Unajua sasa ameshapaka huyu Franco matope.
Si ndio?
Amempaka matope. Kuna kitu inaitwa cyberbullying by the way.
Yeah.
Yani mimi hata hey, manzi, mimi kama kuna mtu wa familia yetu ananisikiza mimi, ile siku yenye tutawahi kosana my friend, usinianike kwa mtandao.
Mimi unianike kwa mtandao ukiwa familia yangu.
My friend, utaozea jela, utaozea jela.
Mi nakufunga maisha yako yote.
Utaniambia kama hujui kwetu.
Sikudanganyi.
Kwetu hakuna, sina mama, sina baba, hakuna watu wa nyumba kumi, hakuna elders. That was so shameful.
Mi kama Fei, ukisikia nini Ivano nimekukosea na wewe ni mtu wa familia, kuja kwa familia yangu hata kama sishiki simu zako. Ivano, si unajua kwetu, si huyu msichana anasema ni mtoto wa Franco. Si lazima kuwa anajua kwa Franco nini?
Yes. Anajua.
Na kuna watu wa boma wako. Angeenda pale. Kuja kwa boma waongeleshe, nipigiwe simu tukuje tumalize hii story. Lakini ukileta kwa mtandao, mimi nakufunga maisha yako yote. Kwanza kitu yule msichana mwenye ako ndani, kitu alikosea ni kuchoma nyumba. Angechoma nyumba. Mbona alichoma nyumba? Why?
Kabisa.
Alichoma nyumba kwa nini? Na ilikuwa na vitu.
Ndio maana
Kwanza nilisikia hiyo nyumba ilikuwa na vitu expensive.
si ndio maana Franco umesikia akisema nini? Wale watu wa media wangesikiza side zote za story.
Yes. Si ndio?
Si umesikia akisema hata anaweza wasue wote. Unajua inakuanga sio vizuri. Yaani mpaka watu wengine wanampigia.
Si poa.
Imagine hata umwambii kama we are live, tuko kwa nini, kwa yeye hata ajui.
Imagine. Ajui.
Unamuuliza, yani hawa watu wa media pia saa zingine wanakosea manzi.
Unajua watu wa media, mtu yes, mtu anataka pesa.
Family, kuna family matters. Wait, tunapitia juu ama ni chini?
Tunaweza pita yoyote, pita tu juu, iko tu sawa.
Aha.
So nini, Watu wa media wanataka pesa, unaona?
Na wamepata.
Wanataka tu
Wajinga ndio waliwao Fei.
So huyu msichana ndiye ako na ufala. Angeenda pale kwa boma ya Franco awaongeleshe na wamalizane na hii story, lakini kuileta kwa mtandao hiyo ni kunini kuexpose nani vibaya, na yeye ako na heshima zake. Franco ni mtu tunamjua, alikuwa anaimba vizuri hapo kitambo, si ndio? Mimi nikiwa mdogo nilishaisikiza ngoma zake nikiwa mdogo, hata mpaka wa leo. So ni mtu anajiheshimu pia kwa mtandao. Hiyo ndo kitu mimi naweza ambia tu msichana aende aombe Franco msamaha, kwa sababu yule mzee amemchafulia jina, amemchafulia jina ushago kila mahali kwa marafiki zake, na ni mzee anajiheshimu. Aende amuombe msamaha.
Sasa niambieni, hebu nyinyi fans mtoe maoni yenu. Na kama kuna mahali tunaongea vibaya, mtusamee Jumanzi. Watoto waheshimu wazazi wao.
Waheshimu wazazi.
Heshima si eti utumwa. Unakuja aje kama ni babako kuanika babako, sijui badala muende musolvie na huko hii kesi iishe. So manzi, acheni tumalizie hapo, lakini sisi kama fans tumetoka huko prison, si mnaona tulikuwa huko prison, tukaelezewa kila kitu, lakini tukaambiwa Benita hakuna, acha tusiongee story mingi hapa, but it's okay guys. Bye bye and subscribe.
Bye bye guys. Usisahau na kusubscribe kwa Fay Official TV. Bye bye.